Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wa ba'du. Watukufu wa Islam, watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatana na darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la fiqhi kwenye mkarara wetu huu Nuru Shababi fi Nikahi, na tukiwa tuko mwishoni mwishoni mwa mkarara huu, na leo hii tukiwa tuko kwenye ukurasa huo namba 27, tutakuwa tuna mlango nikahu ghairi almuslimati wa ghairi alkitabiyya, kumuoa mwanamke asiyekuwa Muislamu na asiyekuwa ni katika ahlul kitabi. Tunaendelea bado na ndoa zile, bado tunaendelea na ndoa zile zilizoharamishwa kwa utaratibu huo tunaokwenda nao. Nikahu ghairi almuslimati, kumuoa mwanamke aliyekuwa si Muislamu, ni kafiri hasa. Wa ghairi alkitabiyati, na asiyekuwa yule ahlul kitabi. Tumefahamiana, tutaona kwamba ni haramu. Nikahu ghairi almuslimati, kumuoa mwanamke aliyekuwa si Muislamu. Wa ghairi alkitabiyati, na asiyekuwa mwanamke wa ahlul kitabi ambao wanatumia kitabu cha Taurati kama ndiyo asili ya wazee wao huko nyuma. Muharramun ni jambo lililoharamishwa, ni ndoa iliyoharamishwa. Muharramun ni ndoa iliyoharamishwa. Qala Allahu Ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, wala tankihu almushrikati, musiwaoe wanawake washirikina, hata yu'minna, mpaka waamini. Tumefahamiana eh? Musiwaoe wanawake washirikina mpaka wafanye nini? Waamini. Kwa hiyo mwanamke aliyekuwa si Muislamu wala si ahlul kitabi, basi kwa wewe si halali kumuoa mwanamke huyo. Lakini vile vile wala yahillu lilmuslimati, si halali kabisa kwa mwanamke Muislamu an tatazawaja min alkafiri, kuolewa na mwanamme kafiri, au alkitabi, au katika ahlul kitabi. Wala yahillu lilmuslimati, si halali kabisa kwa mwanamke Muislamu an tatazawaja min alkafiri, kuolewa na mwanamme kafiri, au alkitabi, au ahlul kitabi, mwanamme huyu. Ina maana kilichoruhusiwa kwetu sisi Waislamu, tunaweza tukamuoa mwanamke katika ahlu alkitabi ambao kwa hivi sasa hatusemi ni hawa Wakristo. Wakristo si katika ahlul kitabi wanaokusudiwa hapa, kwa sababu Wakristo ni makafiri wa moja kwa moja. Tumefahamiana eh? Wako wengine husema ahlul kitabi kwa sasa kama hawapo, lakini kwa hapa tulipo ni sahihi hawapo. Wa huko wallahu alam. Tumefahamiana eh? Ahlul kitabi sio Watu wanaokwenda kanisani wale ni makafiri wa moja kwa moja, sio tunaokusudia, Mungu anaokusudia tuwaoe wale. Ukimuoa ndoa haisihi kabisa, kwa sababu ni kafiri. Tumefahamiana? Wale ahlul kitabi angalau wana athari ya Uislamu, takuwa kuna mkosano mdogo tu wa kinini, lakini wanaamini Mungu ni mmoja, huyu tunayemwamini sisi. Tumefahamiana. Tofauti kubwa imekuja juu ya kumkubali huyu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo usije ukapendezeshwa na kafiri huko au Mkristo fulani kwa anakwenda zake kanisani ndo akakupendezesha, huyo ni kafiri. Haisihi ndoa kwenda kumuoa mtu kama huyo. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo usije ukajichanganya bure ukasema ahlul kitabi ni wanaokwenda kanisani wa Kristo, sio. Kwa hiyo huo ulikuwa ni mlango mdogo unaohusiana na kumuoa mwanamke aliyekuwa si Muislamu na si katika ahlul kitabi. Tumefahamiana eh? Ahlul kitabi ni watu wanaotumia kitabu kile cha Taureti kwa asili ya wazee wao huko, wakakataa kumkubali mtume huyu kiasili kwa hasad, lakini Wakristo hawana imani hiyo. Kwa hiyo wao ni makafiri, haijuzu kabisa wewe kwenda kuoa kwao wala wao kuoa kwenu, mpaka washirikina hawa wamwamini Mungu. Tumefahamiana hapo eh? Ndoa nyingine iliyokuwa imeharamishwa nikahul mar'ati almutazawwaja, kumuoa mwanamke aliyeolewa ana mumewe. Tumefahamiana eh? Hapo tunaunganisha sehemu mbili. Nikahul mar'ati almutazawwajati, kumuoa mwanamke aliyeolewa ana mumewe, katoka huko kaja huku kufuata mahoteli afanye kazi, akadanganya akakuambia kwamba mimi sina mume, nimeachwa zamani au sijaolewa, kumbe hata watoto wanao. Kakubaliana na mumewe huko aje achume huku, au mume kamruhusi kwa kushindwa, mwanamke akaja huku, alafu we ukaoa. Na wanaume wengi wasiofuata sheria za uoaji, kila wanayemuona ni mzuri kwao tu, hata kama hana dini, wameoa wanawake waliolewa huko. Kwamba mtu anakuja huku mwanamke anaolewa, anasema ninakwenda kwetu Tanga pengine au Baragani, kumbe anakwenda kwa mume mwingine, anakaa huko kwa muda, anakuja huku mume anahesabu nina mke, kumbe ni mke wa watu. Ndoa huwa haisihi. Sawa iwe mtu kafanya hivyo kwa kukusudia, ndoa huwa haikusihi. Sawa iwe kafanya hivyo kwa kuto kukusudia, muda wa kujua tu ndoa yake inakuwa imetenguka. Nikahu almar'ati almutazawwajati, ndoa ya mwanamke aliyeolewa. Yahrumu nikahu, ni haramu kuoa, min almar'ati, kwa mwanamke, ni haramu kumuoa mwanamke almutazawwajati, aliyeolewa na mumewe. Qala taala, kasema Mwenyezi Mungu mtukufu, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Walmuhsanatu minan nisa'i, na ni haramu vile vile kuwaoa wanawake wenye waume, illa ma malakati aimanukum, isipokuwa wale waliomilikiwa na mikono yenu, watumwa wenu, hao ni halali.
Lakini kwa upande wa wanawake wenye waume, hili halikubaliki kisheria. Walmuhsanatu, na ni haramu kuwaoa walmuhsanatu minan nisai, na ni haramu vile vile kuwaoa wanawake wenye waume. Illa ma malakat aymanukum, isipokuwa wale watakaomilikiwa na mikono yenu ya kulia, watumwa wenu, hao ni halali. Kwa hiyo hiyo aya inatoka mbali hapo, iko kati na kati, haijafika mwisho. Lakini kwa upande wa dalili tupo hapa, walmuhsanatu minan nisai, na ni haramu kuwaoa wanawake wenye waume. Tumefahamiana hapo eh? Kwa hiyo kwa leo tutaweka hapo, na tukiwa tumeona kwamba ni haramu kabisa kabisa na ndoa inakuwa haisihi mtu kumuoa mwanamke mwenye mume wake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.